Tukianza na mada kwenye maana ya ulemavu na uhitaji maalum. Mtu ukimwambia mtu mwenye ulemavu yani na mtu mwenye uhitaji maalum anaweza akasema ni wale wale au ni mtu mmoja.
Hapana. Hapa sana sana ukiongelea watu wenye mahitaji maalum, sana sana unaweza ukasema kwamba ni wale wanaohitaji msaada wa ziada au huduma maalum ili waweze kushiriki kikamilifu katika jamii. Ingawa sana sana mara nyingi hawa watu wanaweza wakaweka kwenye kundi ambao yani wanakuwa na waterm like walemavu, lakini ni kwamba wanakuwa wanahitaji tu ile misaada ambayo inaweza kuwasaidia. Sana sana wanakuwa katika makundi tofauti tofauti. Mfano hayo makundi ambao wanakuwa wanahitaji, wanakuwa na mahitaji maalum. Tuseme kwanza kuna wazee. Tukiongelea wazee sana sana mara nyingi wanakabiliwa na changamoto ya kiafya ya kiakili, na sana sana wanakuwa yani kwenye mwili wanakuwa dhoofu sana. Tuseme sana sana ukikutana na mzee ambao ana miaka let's say kuanzia miaka 85, huyu mtu lazima apewe uangalizi ambao utamsaidia yeye kuweza kukua, yani asijihisi yani like mpweke fulani, yani awe as a normal person kama hivyo. Na nini nyingine, kundi lingine ni watoto yatima au wanaoishi katika mazingira magumu. Sana sana hao watoto hukosa malezi ya wazazi. Ndio maana sana sana unakutana na watoto hivyo mitaani, like tunaweza tukasema street children. Unaweza ukawakuta katika nini? Yani wanakuwa streets hivyo, wana adapt tabia tofauti tofauti. Kwa sisi kama sisi lazima tuwasaidie kuwapatia maalum, mfano lazima tuwapeleke shule, lazima tuwasaidie makazi, yani sehemu ya kukaa, mtu wa kuwalea ili kuweza kupunguza ile nini? Ile watu, yani watoto wengi katika nini, katika huko watoke mtaani afu waweze kufanyaje, kuishi maisha mazuri. Kundi jingine ni tunaweza tukasema kwamba ni watu wanaoishi na afya ya akili isiyokuwa thabiti.
Sawa sawa.
Mfano sana sana hawa watu wenye haya matatizo ya kiafya ya akili, mfano kama msongo wa mawazo, unaweza ukakuta ni mtu mwingine like yani ana high depression, yani mtu anakuwa na mawazo. Kwa hiyo lazima tu mtu ufanyeje, ujaribu kumsaidia na sio kumsema. Lazima ujaribu kufanyaje, kumsaidia. Watu wengine tuseme ni kama wajane. Kundi jingine ni wajane au watu waliotelekezwa. Sana sana hao watu waliotelekezwa au waliopoteza na yani waliopotezwa, sana sana lazima ufanyeje, uwasaidie either make unaweza kukuta nyuma wana nini, wana familia, labda wana watoto. Kwa hiyo lazima uwasaidie kuwapatia mahitaji, kama either unawasaidia like wale watoto unawapeleka labda shule, unawasaidia kama hivyo, unawasaidia chakula ili wasiweze kufeel lonely, alafu wakafanya vitu ambavyo havipo. Asanteni sana.
Sawa. Naam, ni Farida Muhidini ambaye ametupitisha kwenye maana ya ulemavu pamoja na uhitaji maalum pamoja na makundi ambayo yanahusika hapa. Lakini Farida, kabla tujaondoka hapo na kwa wote lakini kwamba amesema kwenye makundi ametaja wajane.
Ndio.
Wajane, mjane ni yule ambaye ameondokewa na mume, si ndio hivyo?
Yeah.
Na vipi kwa upande wa upande wa wanaume? Wenyewe hawahitaji,
Hata naweza nikasema wanahitaji, lakini sana sana dunia hii ya leo niseme like wanaangalia upande sana sana wa wanawake.
kwani hawajaingia kwenye kundi? Wanawake.
Mwanaume ana uwezo wa kutoka hapa akaenda kujitafuta, akapata either akapata 100 200 ya kujilisha. Yaani ni differ like kwa mwanamke. Kwa mwanamke akishafiwa na mume wake sana sana yani wengi wao wanakuwa lonely, yani anajifeel like mimi nishapoteza kila kitu tayari. Kwa wewe kama jamii, wewe kama rafiki, wewe kama mshauri, lazima ukae na yule mjane uweze at least kumpatia vitu ambavyo vinaweza vikamfariji. Kama vitu gani? Ndio hivyo, labda unatangaza kwamba mimi nitakusaidia kumsomesha labda mtoto wako like that, ili asiwe lonely wise. Ni tofauti sana na mwanaume.
Sawa, kwa sababu kuna pia wizara ambayo inahusika, kuna kipengele nasema ulemavu na wanawake. Sasa najiuliza Kwa nini wanawake wanawekwa hapo Yefta?
Yeah.
Na wewe ushawahi kupata kujiuliza kwa nini wanawake tunawaweka kwenye makundi ambao wanahitaji, yani wanatamani kuwa na uhitaji, yani kwamba watakiwa wasaidiwe kwa namna fulani.
Yaani hizo mimi ninavyoamini ni mitazamo ya kitamaduni. Kwa mfano, mimi naweza kukuta napigwa na mwanamke.
Unapigwa lakini.
Napigwa mfano.
Ndio.
Lakini ule uwezo wa kwenda kushtaki polisi kwamba afande, nimekuja kushtaki mke wangu ananipiga, naona kama vile najizalilisha, natoa utu wangu. Kwa hiyo wanaume waga tunakufa kishujaa.
Yeah.
Unakufa na jambo lako moyoni, inakuwa ni vigumu kusema kwa sababu naamini kwamba unashusha heshima. Lakini kwa wanawake ni rahisi, ukimgusa tu kidogo utakuta anasema.
Hiyo kweli.
Na hiyo naweza kusema hata kitaalamu inathibitika, kwa sababu ukienda kitaalamu wanawake ana uwezo mkubwa wa kuzungumza kisaikolojia kuliko mwanaume, na hiyo ni kutokana na uwezo wa akili zao katika kuzalisha taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo mimi naamini ni mitazamo tu ya kimila kwamba huaga tunaamini wanaume kwenda kusema siri zako kwamba ananyanyasika au anahitaji kitu fulani, anaona kama vile anajishusha.
Sawa.
Lakini uhalisia madawati hayo yapo kwa sasa hivi
Kwa upande wa wanaume anatetea kwa wanaume.
kwa wanaume. Kwa mwanaume ambaye ananyanyaswa unaweza kufuata madawati hayo, ingawa kimila tunaamini kama vile ni kujizalilisha.
Ila hawajaingizwa kwenye hiyo wizara. Hivi madirisha gani, wizara gani?
Wale ni maendeleo ya jamii, jinsia na wenye ulemavu nafikiri.
Jinsia na nini? Lakini kuna wanawake pia na wanawake
Kuna sasa si ndio huko kwa panaingia. Lakini mimi wanajiuliza kitu kimoja kwamba kwa nini yani ikitokea kwa mfano kama alivyozungumza hapo Sister Farida, sio kwamba kunakuwa na yani kile ikitajwa yani mwanaume anaondolewa, sio?
wanaingia kule.
Yani inakuja ile kwamba bwana wewe kwa sababu unaweza kupambana.
Mhm.
Vipi ambapo huku na wewe unaweza kupambana, lakini umezungumza kuhusiana na issue ya mtu kutelekezwa. Kuna sisi ambao pia tunatelekezwa pia.
Yeah.
Sio, yani sio kwamba labda ni wanawake tu ndo wanatelekezwa, lakini kuna wengine ambao pia wanawake ambao wanachumpa wanatuacha.
Na nakuachia watoto kabisa, nakuachia watoto pia.
Sasa sisi wanatuachia na watoto, lakini sasa mbona sisi huko hatupo?
Hiyo yenyewe sisi ni tuko imara sana kisaikolojia, lakini kuna kingine pia unaweza ukaangalia. Sasa hivi kuna kampeni nyingi, kuna kampeni ya afya ya mama na mtoto.
Ndio.
Sijawahi kusikia kuna kampeni ya afya ya baba na mtoto.
Baba na mtoto, hiyo ngumu.
Hiyo ngumu sana.
Yeah.
Ni kwa sababu mwanamke kama alivyosema kwamba wana uwezo mkubwa wa kuweza pia kujieleza, hatusema kwa sababu ya tamaduni. Sisi wanaume tunakaa kimya, hatupambanie kile ambacho kinatuhusu. Lakini pia ni dakika ya 25 mara baada ya saa 3 kamili za asubuhi. Andika ujumbe wako msikilizaji ambaye unasikiliza kwa sasa Radio TaaBoraFm, kipindi cha Amka na TaaBoraFm. Tupo katika hatua ya mjadala na tunazungumza kuhusiana na elimu jumuishi, ambapo tunaangazia zaidi maana ya ulemavu pamoja na uhitaji maalum, lakini makundi ya watu ambao wanahitaji sasa, makundi ya walemavu, ya watu wenye ulemavu pamoja na wenye mahitaji maalum. Lakini tunazidi kutafuta pia namna ya utofauti kati ya hawa watu, na tumetoka kusikiliza maana pamoja na makundi yake na baadhi ya maswali ambayo umeyasikiliza hapa. Sasa nirejee kwako Yefta. Sawa.
Ndio.
Katika jamii zetu, tukizungumzia hasa kwenye elimu jumuishi, sawa. Katika jamii zetu tunaona haya makundi mawili yapo, na mtu alikuwa hafahamu kuna hiki na hiki, kwamba kuna mtu mwenye ulemavu ambaye ni tofauti na yule ambaye ana uhitaji maalum. Sasa tukianzia kwa upande watu wenye ulemavu, wenye jukumu sasa la kuhakikisha kwamba jamii inatambua kuna watu wenye ulemavu, lakini pia kuna watu ambao wanahitaji mahitaji maalum. Ni nani? Ni jamii kwa ujumla au serikali inayotakiwa?
Hilo hapo nadhani kwa serikali inatambulika, labda kwa baadhi ya wananchi. Na hili tunazungumzia kwa sababu kuna mtazamo, au nikisema potofu sio nitakuwa nakosea. Yaani kuna ule mtazamo kwamba jamii au watu wengi unakuta wanaamini kwamba watu wenye uhitaji maalum ni walemavu tu, kwamba walemavu ni watu ambao wana uhitaji maalum.
Inaweza ikawa sawa.
Yaani ukizungumzia tu uhitaji maalum au elimu maalum, wanaamini kwamba ni walemavu tu, kitu ambacho si sahihi.
Yeah.
Kumbe walemavu wako kwenye kundi la watu wenye uhitaji maalum, lakini kundi la kundi la watu wenye uhitaji maalum si walemavu tu, inajumlisha na watu ambao ni wazima hawana ulemavu wa kimwili, kama alivyosema Madam Farida kwamba wajane na wenyewe wanajumuishwa humo.
Ndio.
Na hili swala la wajane ni secular. Kwa nini tunazungumzia? Kwa mfano nyuma tulipokuwa tunasema kwamba wanawake wanahusishwa sana kuliko wanaume, ni kwa sababu taswira ya ujenzi wa jamii, taswira ya makuzi ya mtoto, taswira ya tabia inatengenezwa na mama kuliko baba.
Hiyo kweli.
Ujenzi wa familia, hata nyumba, hata neno lenyewe nyumba, ukiangalia masuala ya feminine and masculine, nyumba ni neno la kike.
Nyumba ni neno la kike.
Nyumba ni neno la kike.
Hiyo siri hiyo.
Hiyo kwa wanaosoma French wanaijua, lakini nikizungumzia hata nyumba ni neno la kike.
Nilikuwa sijui mimi.
Kanisa ni neno la kike.
Sawa.
Bible ni neno la kike.
Hata msikiti pia.
Ndio maana hata kanisani unaweza kusikia kwa Wakatoliki wanasema mama kanisa. Hawezi kusikia baba kanisa, hawezi kusikia.
Yeah, sasa kwa hiyo kuna mambo mengi ya kijamii yanayohusisha wanawake. Kuna mambo mengi ya tabia za watu yanayojengwa na wanawake. Kwa mfano hata kwenye familia utakuta baba hakai sana na watoto kama mama anavyokaa sana na watoto. Kwa hiyo mama anapokuwa smart, tunaamini kwamba malezi ya watoto yanakuwa smart kuliko baba. Nikirudi nyuma hapo kwenye hiyo mada ya ulemavu, ya walemavu na watu wenye uhitaji maalum. Walemavu ni watu ambao hawana utimilifu katika viungo, yaani hana viungo kamili, aidha amepoteza kiungo au ana udhaifu wa kufanya sawa na mtu ambaye yuko kawaida. Unaweza ukawa umepoteza kiungo au unaweza ukawa kamili lakini ukawa na udhaifu wa kufanya kama mtu wa kawaida. Na hiyo ni kutokana na maana za Kiswahili kwamba zinakuwa haziko straight sana. Ulemavu tunauchukulia kama ulemavu, lakini ukija kwa Kiingereza kuna impairment, kuna na disability.
Disability.
Ukizungumzia disability ni ulemavu ambao mtu anashindwa kufanya kitu kama mtu wa kawaida. Aidha umejikwaa, mguu umevimba au umeumia, unashindwa kutembea kama mtu ambaye hajaumia. Sasa kile kitendo cha kushindwa kutembea kawaida tunaita ni disability, ambayo ndo ulemavu kwa Kiswahili huo huo. Lakini ukija impairment ni kupoteza kiungo mojawapo.
Sawa.
Aidha umekatika mguu unakuwa na impairment. Lakini mtu aliyekatika miguu na mtu ambaye amejikwaa kwa Kiswahili wote tunaita ni walemavu. Nataka kukazia hilo. Kwa hiyo walemavu wako kwenye kundi maalum, lakini si wote wako kwenye kundi la uhitaji maalum ni walemavu kama alivyosema. Amejaribu kuelezea makundi mbalimbali.
Sawa.
Na makundi ya walemavu ni kama ifuatavyo. Kuna walemavu, kuna watu wenye ulemavu wa macho wa kutokuona, ambao ni wale unakuta hawana uono. Ndo wale ambao kwa mashuleni au mitaani unakuta wanatumia lugha ya alama. Watu hao wanahitaji usaidizi maalum katika ujifunzaji na katika kuishi katika jamii, kwa sababu nyanja yao ya mawasiliano unakuta ni alama. Kwa hiyo kigezo hicho kinawafanya waingie kwenye watu wenye uhitaji maalum, kwa sababu njia yao ya mawasiliano inakuwa tofauti na hawa watu wa kawaida. Lakini wengine ni watu wasioona. Watu wasioona, I'm sorry, nilikuwa nazungumzia watu wale ambao hawasikii.
Hawasikii.
Okay, viziwi.
Yeah. Viziwi.
Sawa.
Viziwi unakuta hawezi kusikia.
Yeah.
Kwa hiyo katika kuwasiliana kuna namna yake ambapo anakuwa anahitaji umaalumu au upekee fulani ili aweze kuwasiliana na watu katika jamii. Lakini wengine ni wale walemavu wa miguu, walemavu wa viungo. Na wao kuna namna yao unakuta wanahitaji umaalumu fulani au huduma maalum kwa ajili ya kuweza kuishi katika jamii kama jamii ilivyo.
Ndio mfano unawasaidia zile wheelchairs, yeah, ili waweze.
Yeah. Ndo kama alivyosema, kuna wheelchair, kuna miguu bandia sasa hivi ipo na mambo mengine.
Yeah.
Lakini wengine ni wale ambao unakuta ni viziwi na ni vipofu. Wale viziwi na vipofu na wao wanahitaji huduma maalum. Sasa kutokana na uhitaji wa ile huduma maalum inawafanya wawe kwenye kikundi cha wahitaji maalum.
Maalum.
Lakini si wote kama tulivyosema.
Si wote ambao ni walemavu wako kwenye kikundi cha wahitaji maalum. Kuna wengine ambao wanakuwa si walemavu ila wako kwenye kikundi cha wahitaji maalum. Kama alivyosema wajane, amezungumzia wajane kwamba tunaposema sasa hawa wahitaji maalum utakuta na wajane wamo, walemavu wa viungo wamo, kwa hiyo inajumlisha wote kwa pamoja.
Sawa. Na tukisalia hapo kwenye makundi ya walemavu, sawa.
Ndio.
Umetaja kuna viziwi na vipofu, si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio.
Sasa kuna kile ambacho mimi labda sikielewi kuhusiana na bubu.
Bubu.
Bubu ni mlemavu au ana changamoto za kuongea?
Bubu naye ni mlemavu.
Ni mlemavu.
Ndio.
Lakini kipaumbele kwenye jamii tunakiona mara nyingi sana bubu anaweza akawa na mikono na miguu vizuri, lakini shida yake ni kuzungumza, si eti?
Ndio.
Ila inapotokea kwenye utolewaji wa misaada, sawa, kipaumbele kinakuwa kwa watu wenye changamoto ya viungo, labda miguu, mikono, lakini bubu ni mara chache kumuona akipata misaada kama hii, kama miongoni mwa watu ambao sasa hivi kwenye makundi maalum kwamba anapatiwa misaada kama wengine.
Ndio.
Hii yenyewe kwa sababu anaweza akafanya kazi, shida yake ni kuongea tu.
Hiyo ni mitazamo ya kijamii kwamba jamii yetu na tamaduni zetu kuna namna tunachukulia vitu. Kwamba watu wengi wanaamini mtu mwenye ulemavu wa masikio na mtu mwenye ulemavu wa macho ndo ana ulemavu wa hali ya juu kuliko wengine. Na hiyo ndo mitazamo iliyokuwa imejengeka toka huko nyuma. Kwa hiyo hilo naweza kusema ni mtazamo, lakini wote wanakuwa na ulemavu. I mean, watu wenye ulemavu wa kuona wanakuwa na ulemavu, watu wenye ulemavu wa kusikia wanakuwa na ulemavu, watu wenye ulemavu wa viungo wanakuwa na ulemavu, watu wenye ulemavu wa afya ya akili wanakuwa na ulemavu na wao wana uhitaji maalum.
Sawa.
Watu wenye ulemavu wa mawasiliano, lugha, ambao ndio hao mabubu leo kunasema, na wao wako kundi moja, wote wanakuwa na uhitaji maalum sawa.
Sawa.
Sema uhitaji wao unakuwa tofauti. Ndio ile kwamba bubu unakuta ana uwezo wa kusikia,
Ya, hawezi kuongea.
hawezi kuongea. Kwa hiyo anachohitaji ni nini? Anahitaji kuwezeshwa kuongea.
Basi.
Basi huyu ambaye hasikii anachohitaji zaidi, anahitaji lugha ya alama ili aweze kuelewa.
Lugha ya alama.
Huyu mwingine ambaye haoni anahitaji nukta nundu au anahitaji hizi braille kwa ajili ya kuweza kupata taarifa.
Yeah.
Kwa hiyo tofauti inakuwa kwenye uhitaji, kwamba huyu anakuwa na uhitaji wa aina fulani tofauti na huyu, lakini wote ni walemavu. Hii ya kusema kwamba watu ambao hawaoni na watu ambao hawasikii kwamba bubu wana nani, ni mtazamo wa jamii, lakini wote wana uhitaji maalum.
Sawa. Sawa. Umegusia kundi la watu wenye ulemavu wa akili, Wa akili.
Ulemavu wa akili.
Sasa tofauti ya uhitaji ambao wanaupata mwenye ulemavu wa viungo, tuseme kama bubu, sijui kiziwi, tofauti mahitaji yao, yani tofauti ya huyu ambaye anahitaji mwenye ulemavu wa akili na hawa wengine, tofauti yao inakujaje? Yaani tuseme kama kwa mfano labda kwa upande wa kwamba mahitaji yake sasa huyu ni haya, tunampa haya ambayo ni tofauti na huyu.
Walemavu wa akili wako tofauti na mabubu, kwa sababu bubu anakuwa na akili timamu, yaani utendaji wake wa akili unakuwa sawa. Mlemavu wa akili ana shida kwenye akili, lakini ana uwezo wa kuzungumza sawa sawa.
Ndio.
Na tunaposema mlemavu wa akili, sio kwamba hana akili, ana akili, ila tofauti inakuja kwenye kupokea taarifa na kutafsiri zile taarifa na kupata maana kusudiwa, kutunza kumbukumbu, kutafsiri zile kumbukumbu alizonazo, uwezo wa kufikiria na kupambanua mambo, ndo unatengeneza zana nzima ya ulemavu wa akili. Kwa hiyo tofauti ya mlemavu wa akili na hawa wenye tatizo la kuzungumza, mabubu tuseme, ulemavu wa akili unahusisha akili, viungo vingine vyote vinakuwa sawa. Bubu anakuwa na shida ya kuzungumza, lakini mlemavu wa akili anazungumza. Ila bubu anaweza kazungumza kitu au anaweza katoa kitu, anaweza kaongea kitu ambacho kinaeleweka, kitu ambacho kina mantiki. Kumbukumbu ya bubu inakuwa sawa, yaani ukimfundisha uwezo wa kukumbuka unakuwa ni mkubwa kuliko huyo mlemavu wa akili.
Hanao. Ndio.
Mlemavu wa akili hana kumbukumbu, Wanakuwa na shida ya kumbukumbu. Yaani unaweza
Ndio maana sana sana nakuwa na shauri kwamba hao watu yani usiwafundishe vile vitu ambavyo vinakuwa yani uncapable wao kuvikalili au kuvishika. Lazima uwafundishe vitu rahisi ambavyo yani vitaweza kuwasaidia wao, mfano kama personal care, jinsi ya kujijali wao wenyewe, jinsi ya kusocialize na watu, either yani hivyo washirikiane na watu kwenye jamii yao au walimu wao. Yani wanakuwa wanawafundisha vitu ambavyo kidogo wana uwezo wa kuvinini, wana uwezo wa kuvimanage.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa kuongezea hapo, au watu wenye ulemavu wa akili tunazungumzia wa usonji pamoja na wale wenye intellectual disability.
Yeah.
Hawa hatuwezi kuwafundisha yale mambo ambayo wanajifunza watu wa kawaida. Kwa hiyo hapo lazima utawafundisha jinsi ya kujihandle, jinsi ya kujifanyia personal hygiene, usafi, kuinteract na wenzie ili kupunguza dependence.
Yeah. Mm.
Lakini tunapowazungumzia wale watu wenye changamoto katika mawasiliano ambayo nawasema vipofu na sio vipofu by the way, ni watu wenye uono hafifu na watu wasioona pamoja na viziwi.
Yeah.
Wenyewe wana changamoto katika kupokea taarifa, lakini akili zao ziko sawa kiasi kwamba unaweza ukawapeleka katika inclusive education na wakipata hizo assistance za mawasiliano wakawa vizuri.
No. Yeah.
Ila wengine wenye disability ambao ni physical, ni mentally, lazima wapatiwe zile skills ambazo zitawasaidia katika kujimanage wao wenyewe.
Sawa sawa. Naam, ni dakika ya 38 mara baada ya kutimia saa 3 kamili za asubuhi, ambapo tunaendelea na safari yetu na tupo katika hatua ya mjadala ambapo tunajadili elimu, mwendelezo wa elimu jumuishi ambayo ni mada ambayo tumekuwa nayo tangu wiki iliyopita, na leo tunaangazia zaidi yale ambayo tumeyasikia, maana makundi pamoja na utofauti. Lakini kabla nadhani tumeshaingia kwenye utofauti tayari, si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio.
Tumeshaingia na mpaka sasa tuko hapa. Francisca,
Habe?
katika hatua nyingine maybe, labda mtu ambaye kwa sasa anasikiza redio na tuseme labda amekuta tayari tumeshaanza na kutazama utofauti. Sasa kitu gani kingine cha kipekee zaidi ambacho anatakiwa kijue kwa mtu ambaye anaishi na mtu ambaye anachanga, tuseme kwenye mahitaji haya, kwa sababu tumetaja wanawake pia wajane wapo katika namna hii, lakini kwa jamii zetu tumekuwa tukichukulia poa kwamba mwanamke anapoachwa na mume wake, kuna wengine wanaanza kutaja madhaifu yake kwamba huyu alikuwa na tabia mbaya, yaani wanashindwa kuangalia kwamba ni mtu ambaye anahitaji sasa mahitaji fulani maalum. Sasa kwa watu ambao wako hivi tunaweza tukafanya nini kuwasaidia watu kama
Kwanza niwakumbushe wasikilizaji kwamba kila mtu ana disability, kila mtu ana uhitaji, yaani kila mtu anamhitaji mtu mwingine.
kila mtu?
Kila mtu, hata wewe ulipo mtangazaji, ya una disability yako.
Na bwana Madirisha hapo anahitaji.
Kwa hiyo kimsingi ni uelewa tu kwamba jamii itambue kila mtu ana uhitaji wake, na usimuone kama mtu mwenye uhitaji mkubwa zaidi kwamba yeye labda ndo mkosefu sana au hivyo seme ni mjane labda yeye ndo mkosefu sana. Hapana. Kwa hiyo inapaswa jamii iwe na seme uelewa kwamba ielewe huyo mtu anapitia condition fulani na mimi nina uhitaji wangu na nahitaji msaada wa mtu mwingine.
Sawa sawa. Na kwa sababu tunaendelea na kuitazama hii elimu jumuishi, sasa tukizungumza kwa ujumla sasa kwamba kwa kuwatazama wenye ulemavu, sawa. Kuna mwananchi ambaye anaishi na mtu ambaye ana changamoto hii. Tukianza na kundi la kwanza la watu wenye ulemavu wanahitaji pia mahitaji maalum. Anaona kwamba kukaa na mtu huyu mwenye ulemavu labda wa akili, kwa sababu ndio usonji, wengine pia ambao wana changamoto zao zingine, anaona kama kuna changamoto fulani, yani anaona ni kama mzigo.
Yeah.
Cha kwanza ni mzigo mkubwa kwa upande wake. Sasa kwa sababu tunazungumzia elimu jumuishi, hawa watu ambao sasa hawajatambua namna gani ya kuweza kuwasaidia hawa watu ambao wana changamoto, ambao huenda ni mtoto wake au ndugu yake, na ukimuuliza na kuambia ni mzigo kweli kuishi na huyo mtoto, sawa, na hajui afanye kitu gani. Mtu huyu unamwambia kitu gani Bwana Yefta?
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyosema madam, kila mtu ni mhitaji. Walemavu ni wahitaji na watu wa kawaida ni wahitaji. Lakini katika uhitaji huu wa walemavu na watu wa kawaida uko tofauti. Walemavu hawa ni watu ambao wana dosari ya kimwili, Kiakili, kihisia. Kwa mfano, ulemavu unaweza ukawa wa kudumu au wa muda mfupi. Walemavu wanahitaji msaada na vifaa maalum ili kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na mambo mengine yanayowazunguka. Watu wenye uhitaji maalum wao wanahitaji vitu maalum au vitu vya ziada ili kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu katika jamii. Watu walemavu na watu wenye uhitaji maalum katika ushiriki katika jamii, walemavu wanakuwa na uhitaji, yaani ukisema kwamba tuweke level sasa za uhitaji, wanakuwa na uhitaji zaidi kuliko hao watu ambao wanakuwa si walemavu. Lakini kingine hapo, nikiendelea katika utofauti, watu wenye ulemavu kama tulivyosema ni sehemu ya watu wenye mahitaji maalum. Lakini si kila mwenye mahitaji maalum, si kila mwenye mahitaji maalum ni mlemavu.
Ni mlemavu. Hapo tunaweka wajane.
Mlemavu yeah.
Mjane ambaye hana ulemavu wa kiungo chochote
Ana ulemavu
Kwa wasikilizaji,
ila ana mahitaji.
Mahitaji.
yeah.
maalum.
Kwa wasikilizaji inabidi wajue kwamba mlemavu yuko kwenye kikundi cha wahitaji maalum, lakini si kila ambaye yuko kwenye kundi la mahitaji maalum ni mlemavu. Hapana.
Sawa.
Ila vile vile ningependa kuongezea kwenye swali lako ambalo umeuliza.
Ndio.
Labda mi niende tu moja kwa moja ya kwamba sana sana mzazi ukishajijua kwamba wewe una mtoto ambao ana matatizo ya akili, cha kwanza inabidi ukubaliane na huo ukweli kwamba mimi mtoto wangu yupo hivi hivi na hivi. Yaani asiwe ile kukata tamaa kwamba mimi mtoto wangu ashakuwa chizi, sorry, so chizi, yani ashakuwa mlemavu wa akili, ko ngoja tu nimwache. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kukubaliana na ukweli, then wewe kama mzazi ujue ni jinsi gani nitakazofanya ili niweze kumsaidia mtoto wangu atoke katika hii changamoto. Kwa sababu unakuta wengine wanakuwa sawa na matatizo ya akili, lakini yani ndo wanakuwa yani complicators. Mfano tunaweza tukachukulia mfano wale wanafunzi sana sana ambao wanakuwa na attention deficit disorder. Yaani wanakuwa hawatulii, lakini mzazi sana sana anachukulia ile changamoto kama ya nini? Ya utundu, anasema mimi mtoto wangu mtundu. Lakini inabidi atoe kile kitu kwamba mimi mtoto wangu sio mtundu, bali mtoto wangu mimi ana ugonjwa. Kwa hiyo inabidi kwanza akubali, then ajue ni jinsi gani atakavyoweza kumsaidia yule mtoto wake.
Hivi kwanza unajisikiaje? Kwa mfano kwenye jamii zetu unajisikiaje kusikia jirani yako ana mtoto ambaye anahitaji msaada maalum, sawa, labda ni mlemavu, alafu kamficha ndani, mnaona kwamba, alafu anakuwa anasema, anatoa kauli za kwamba huyu naye hana mikono, anaweza akanisaidia nini kwenye jamii? Na wewe unaweza kunisaidia kitu gani? Wewe ukiwa unapita sasa, ambaye tayari una hiyo elimu kwamba kumbe hawa watu pia kuna namna anaweza akasaidia. Wewe kama unaweza ukajisikiaje kwanza yani? Na ama tukio si yapo lakini
Yapo.
Yapo.
Francis, unaweza kutuambia?
Naweza nikawaambia hapo kweli jamii yetu haina uelewa kuhusu mahitaji maalum, na kibaya zaidi wanahusisha haya magonjwa ya akili au changamoto katika akili, kwa mfano tukisema autism na wale wenye changamoto za nani za kutokutulia wanahusisha na mambo ya kishirikina. Kuna sababu kabisa za kibiolojia zinazohusisha ulemavu wa akili pamoja na yaani mtu ili apate ulemavu wa akili kuna sababu kabisa za kibiolojia. Lakini pia mtu anaweza akawahi hospitali akapatiwa msaada wa daktari, na kama ile hali haijafika mbali anaweza akapona akawa sawa. Pia hawa watoto wenye changamoto katika akili sio kwamba hawawezi kila kitu. Wanaweza wakawa na changamoto katika mawasiliano au katika kuwasilisha au tusemeje, kuinterpret, kutafsiri.
Kutafsiri, yes.
Wanaweza wakawa na changamoto katika kutafsiri taarifa, lakini wakawa vizuri katika mambo mengine na wakafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naona elimu inahitajika zaidi sana katika jamii zetu, na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba Afrika kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wana changamoto za ulemavu wa akili. Elimu inahitajika sana, serikali iwekeze sana katika kutoa elimu.
Mtu anapita pale anaongea peke yake barabarani, yule kuna mkono wa mtu.
Changamoto kama hizo zipo, lakini kuna sababu kabisa za kibiolojia zinazoonyesha kwamba nini kinapelekea mpaka mtu anakuwa na changamoto za akili. Ulemavu Ulemavu wa akili hivyo. Na wale watoto pia sio kwamba wamemkosea Mungu sana kiasi kwamba hawana chochote cha kufanya katika jamii. Wanaweza wakafanya wakiwezeshwa endapo wakiwahi mapema, wakiwaishwa mapema, wanapewa therapy na wanakuwa tu sawa, wanakuwa vizuri, wana intelligent, wako vizuri sana wale watoto.
Hivi kwa sababu umesema kuna sababu ambazo zinaweza zikampelekea mtu akawa na changamoto kama hizo za kibiolojia, na kwa sababu jamii zetu zinaamini kwenye imani potofu kama alivyosema kaka huku.
Ndio. Ndio. Ehe.
Hivi linapokuja swala la tunamuona kijana wa watu mzuri tu alikuwa msafi, tunamuona ghafla tukamwona anaanza kuongea peke yake, anatembea na kuokota makopo barabarani, na hatujui nyuma ya pazia kuna kitu gani, lakini hivi mahusiano inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kumfanya mtu akawa na changamoto, kwa sababu nyie mnazidi kuzama kwenye saikolojia. Hivi kweli mtu anaweza akawa na changamoto ya ulemavu wa akili kwa sababu ya mahusiano?
Hiyo kweli ipo.
Na tena ni tatizo kubwa sana.
Ipo.
Kweli?
Ndio.
Mtu anafikia kwamba
Watu wana
Na unakuta kabisa mtu anakuwa chizi till the time mpaka mtu yani anaenda kujiua yeye mwenyewe kwa sababu tu ya mahusiano.
ana mahusiano yani kwamba yanampelekesha kiasi kwamba yani mpaka anashindwa kujua kwamba mimi na kuna watu zaidi ya 50 wananitegemea nyuma.
Ya, anakuwa hajaweka mipaka juu ya yale mahusiano yake.
Sasa ni kivipi sasa ni kwa sababu ya stress ndo zinamfanya awe na ulemavu wa akili au kuna kitu gani kinachokuwa kinaongezeka cha kibiolojia?
Naweza
Lakini mbali na kibiolojia kwenye nani yako za kisaikolojia sasa.
psychology. Kisaikolojia kweli kila mtu anahitaji mtu. Kwa hiyo ukiwa una stress nyingi sana, ukikosa kushare naye, wa kuexperience naye, ndo unajikuta unafanya maamuzi mwenyewe. Sasa naishi kwa sababu gani? Na shetani naye anaingilia kati hapo. Unaona?
Shetani tena.
Ehe, anakuambia si ujinyonge tu.
Mi nachoamini katika hilo kwenye mahusiano, unakuta ni ile kwamba mtu anapigwa na kitu kizito, wanasema unakuta kuna namna fulani anakuwa anawaza, kuna namna fulani anakuwa anajisikia. Kumbuka ubongo, mfumo wa ubongo una control mwili. Ubongo una control kila kitu.
Sawa.
Kwa hiyo anapokuwa na mawazo kupindukia, yanazalisha msongo wa mawazo. Yanapozalisha msongo wa mawazo, mfumo wa mwili kujitawala, damu kuzunguka katika mishipa ipasavyo, unakuta kuna mambo yanaanza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuwa na mawazo kupindukia, yanaleta kama kilevi, yaani yanapelekea yeye akili na mwili kushinda kuwa na connection. Yaani unakuta mwili unashindwa kupumzika kwa muda mwafaka. Kwa hiyo matokeo na madhara ya kile kitu yanaweza kapelekea yeye kuwa na matatizo ya msongo wa mawazo ambao psychologically inakuwa kama ni ulemavu wa akili.
Lakini kwa nini yani wengi wao ni wanaume tu, wadada hawapati changamoto hii?
Kwa sababu mdada siku zote yani anajua kwamba mimi hata kama mtu fulani labda nimelose kwa mtu fulani, na uwezo pia wa kupiga kete sehemu nyingine.
Ila mwanaume kwa sasa hapo nakubalia.
Ni tofauti sana na mwanaume. Kwa sababu
Wanaoathirika zaidi ni wale ambao wana upendo wa dhati.
ndio.
Ila mdada yupo
Labda unakuta ka waste sana kwa mdada, ka spend sana kwa mdada, then hivyo mdada unakuja kumgeuka. Kwa hiyo unakuta anaanza uchizi mdogo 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 mpaka anakuwa chizi kabisa, mpaka yani anafikia extent ya kujiua.
Lakini inatoka ile kauli nimempa kila kitu.
kwamba nimempa gari lakini wapi?
Ehe, ya.
Nimetoa kila kitu, moyo mpaka muda wangu.
Na matokeo ya ule wimbo ambao unasambaa sasa hivi wa kwamba afande nilegezee kamba, yote ni kwa sababu ya mchumba.
Ya, ndio.
Yaani mtu anaamua kwenda kuiba kwa sababu ya mchumba.
Ya mchumba.
Chumba.
Lakini nipo na swali moja ambalo nadhani pia linaweza likawa sehemu ya hiki. Tumekuwa tuna hizi kampeni ambazo zinatuambia mwanamke akiwezeshwa anaweza,
Naweza.
Anaweza.
lakini mwanamke huyo huyo tunamweka kwenye makundi ya watu wenye uhitaji maalum. Hivi hizi kauli zina madhara gani kweli? Yaani katika maisha ya vijana ambao wa kike wanaojipambania na wako chuo, wengine wapo nyumbani wanapambana maisha yao, kwamba zina madhara gani ambayo ni hasi? Kwa sababu tuna mwanamke akiwezesha anaweza. Kwa hiyo tunamtengeneza mwanamke kutokujisimamia mwenyewe na ili aweze peke yake.
Anaweza.
Sawa, ina maana tunampeleka kwenye makundi maalum kwa mwanamke anahitaji.
Maalum.
Sasa kisaikolojia ina madhara gani hizo kauli kama hizo zina madhara gani? Tukianza na ladies first, yeah?
Ladies first.
Anze friends.
Tuanze na Francisca.
Okay. Mi naweza nikasema kwamba kimsingi hizi kauli zinatokana na revolution au mabadiliko ya jamii, lakini kwa uhalisia mwanamke ameumbwa kama msaidizi.
So tunaposema akiwezeshwa anaweza, ndio akiwezeshwa anaweza. Lakini kutokana na mabadiliko ya kijamii, mfumo dume kupanda juu sana, ndo wakarise kwamba na wenyewe wanataka haki sawa. Lakini mimi naona kama ndio akiwezeshwa anaweza, lakini kwa wakati huo pia wasije wakasahau kwamba wanawake ni wasaidizi.
Sasa yani mimi bado niko pale. Wewe upo tayari kuambiwa wewe ni miongoni mwa kundi maalum kwenye jamii? Yaani kwambia wewe pale, wewe ni kundi maalum wewe, yani unahitaji msaada, yani uangalizi wakati ukiwa timamu hivyo na msomi na nini. Unakubali?
Ndio, mimi ni kundi maalum.
Kundi maalum.
Ndio.
Haoni kwamba kwenye mapambano sasa ya kimaisha wewe kama inakudidimiza fulani kwa sababu wanakutengenezea kuwa na mindset ya kwamba wewe unahitaji kusaidiwa tu,
Hapana, wanatengeneza hii mindset kwa sababu from the beginning mwanaume alianza kuumbwa kwanza. Kwa hiyo kutoka kwenye Biblia mwanaume alikuwa kiongozi hivyo. Kwa hiyo kwa vyovyote tu vile mimi nitakuwa after.
utakuwa after.
Ehe.
Dada hapo, dada Farida, wewe unasemaje?
Mi nipende comment kwamba sana sana hiyo ukiwezesha kwamba unaweza, mi sioni kama inaweza ikaleta ile negativity sana, kwa sababu kwanza mimi hapa kama mimi hapa na uwezo wa kusoma, but ile nimemaliza kusoma maybe nimefika stage ya juu, kuna vitu fulani hivi lazima nitavipitia. Hivyo vitu nikivipitia lazima nitatafuta hata msaada kwa watu aidha ambao wapo katika jamii yangu wanaonizunguka, na wale ndo watakaonisaidia. Yeah.
Okay, tunarudi sasa huko. Nadhani sisi Yefta wamezungumza kwa upande wao, sawa. Hivi katika kwa sasa hivi tunaona kauli nyingi sana, kuna wadada 2000 sasa hivi wanapenda sana pesa na nini. Hivi inaweza ikawa pia ni chanzo cha kuwa na kampeni ambazo miongoni mwake ni hii kwamba mwanamke anahitaji, yani yeye ni mtu wa kuhitaji, sawa. Hata kama ana uwezo wa kufanya kitu chochote, lakini anashindwa kufanya vile kwa sababu anajua mimi nipo kwenye kundi, hata serikali inanitambua mimi ni miongoni mwa yale makundi maalum yanayohitaji ni uangalizi maalum, msaada maalum, mahitaji maalum. Inaweza ikawa pia imechangia pia hivyo
Hilo kwa mimi naweza kusema kwamba kisaikolojia katika masuala haya ya usawa, mwanamke in general ni kweli yuko katika kundi la wahitaji maalum, na mwanamume na yeye kwa sehemu yake yuko katika kundi hilo vile vile.
kisaikolojia, lakini tunaenda ila halitajwi. Tutolea kampeni tusisikii ya kwamba baba na mtoto.
Lakini nilitaka kucomment hapo kwenye swala la wanawake na 50-50 wanasema ya hii ni mitazamo ya kidunia. Mimi sina imani kama kuna mwasisi wa hilo aliyeanzia Afrika na aliyeanzia Tanzania. Mimi ningependa kushauri tu katika kudai haki sawa hizi 50 kwa 50, wajaribu kufuata na vyanzo vya haki hizo vimetoka wapi. Je, vinajenga jamii ya Kiafrika? Waasisi wao walivianzisha kwa makusudi gani? Vinaleta ustawi katika familia zetu? Manake mimi ninavyoona ni kama ni chanzo cha talaka, ni chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika, kwa sababu kundi fulani unakuta linapata kiburi kutoka huko kwamba muda wote tu ukizingua tunagawana 50 kwa 50. Kwa hiyo tujaribu kufuatilia waasisi wa vitu hivi, tusiwe ni watu wa kufuata kitambaa au bendera ya globalization, bendera hizi za kimataifa, sera za kimataifa na sera za dunia, kwamba wamesema hivi Marekani wameruhusu mashoga si waoane na sisi tunafuata, wamesema hivi na sisi tunafuata. Tuwe na misimamo ya kulinda tamaduni za Kiafrika, ya kulinda mila na desturi za jamii zetu, tusiwe ni watu wa kufuata vitambaa.
Sawa sawa.
Lakini hapo katika kumalizia, nimalizie kwa kurejelea maada husika ambayo tulikuwa tunazungumzia utofauti kati ya ulemavu na watu wenye uhitaji maalum. Nitazungumza katika nyanja tatu. Nyanja ya kwanza ni aina ya msaada wa watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum. Watu wenye ulemavu huhitaji msaada maalum unaoendana na aina ya ulemavu. Mfano, vifaa saidizi kama wheelchair kwa wale ambao wana ulemavu.
Lakini watu wenye uhitaji maalum, hiki ni kikundi cha watu ambacho kinajumuisha watu wanaoishi katika umaskini, wazee, yatima, wagonjwa, walioasiliwa na majanga, ikiwemo watu wanaoishi, sio nisizungumze, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, na wao kwenye kundi la wahitaji maalum, watu wanaoishi na kisukari na mambo kama hayo. Lakini pili ni sera zinazowahusu. Sera zinazohusu walemavu na sera zinazohusu wahitaji maalum ziko tofauti. Walemavu wanahitaji sera maalum kama sera jumuishi, yani elimu jumuishi. Sera ya watu wenye ulemavu zinazingatia haki, usawa, fursa sawa katika jamii na kuondoa ubaguzi. Kwamba huyu ni kiwete, labda huyu ana ulemavu wa miguu, hawezi kuja kwenye interview ya walimu, hawezi kufanya hivi. Kwa hiyo sera zao zina focus sana huko. Lakini ukija kwa hao wenye uhitaji maalum, hushughulika na sera za ustawi wa jamii, misaada ya kijamii na sera za kupunguza umaskini.
Sawa sawa.
Lakini tatu ni msingi wa changamoto. Kuna utofauti katika msingi wa changamoto baina ya watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum.
Sawa sawa.
Watu wenye ulemavu, changamoto zao huanzia kwenye hali ya kimwili, kiakili, kihisia, ambazo mara nyingi huambatana na ubaguzi au kutengwa. Kwamba zile changamoto zao zinaanzia kwenye miili, aidha anaweza kuwa mlemavu, lakini matokeo ya kile kitu wanatengwa na jamii. Lakini watu wenye uhitaji maalum, changamoto zao hutokana zaidi na hali ya kiuchumi, yani maisha, umaskini, ukosefu wa ajira, majanga ya asili, hali ya maisha duni. Ndio vinakuwa ni vyanzo vya wahitaji maalum.
Sawa sawa.
Nitaka kuongezea hapo. Lakini kwa ujumla, mwisho kabisa tunasema kwamba ingawa makundi haya yanaweza kuingiliana, I mean mtu mwenye ulemavu na watu wenye wahitaji maalum, utofauti wao upo katika vyanzo na aina ya msaada wanaohitaji na sera ya kuendesha
Okay, sawa.